Kundi kubwa la watoto walioathirika na ajira hatarishi ni watoto wa kiume ambao wengi wao wamekuwa wakihimili kazi hizo ukilinganisha na wasichana wanaofanya shughuli za kupika na kazi nyepesi nyepesi katika machimbo. Constantine James ni mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Kaseme kwa sasa. Kabla hajarudi shuleni, alikuwa akijihusisha na uchimbaji wa dhahabu kwa mwaka mmoja.
Nilienda machimboni kwa kukosa fedha. Nilikuwa nawasaidia wazazi wangu ili kupata fedha nyumbani. Nilipopata fedha, nilienda kununua vitu mbalimbali.
Maisha ya watoto wengi ni kama ya Constantine.
Nilipofika darasa la tano, niliacha shule na kwenda machimboni. Huko machimboni nilikutana na kazi ngumu. Nilikuwa naosha makarai matatu na kulipwa shilingi 2,000.
Nilikuwa napenda yani mvua ikinyesha naenda tu na kalai naenda kuchukua na ndima naoshea naenda kuweka kwenye kalai. Tunampelekea yupo hivi mwanaume anatupa na hela. Anashatupa hela tunaenda nyumbani tunampa baba. Tukishampa baba na baba anasema haya zingine tutakuwa unazopata huwa najinunulia nguo mwenyewe. Akuniambia hata kwamba niende shule.
Wanafunzi hao wamebahatika kurudi shuleni kupitia mradi wa kuwaondoa katika ajira hatarishi.
Tabia ya hawa wanafunzi naweza nikasema ni nzuri kwa sababu wanatupa ushirikiano wa kutosha. Sisi wenyewe ni wageni, lakini wao wanatupa uzoefu zaidi katika shughuli hizo za machimbo walizokuwa wakizifanya. Sasa wanapokuja darasani tunazidi kuwasisitiza wawe na nidhamu bora na vile vile wazingatie masomo, kwani hizo kazi baada ya kupata elimu watakuja kuzifanya kwa manufaa zaidi, na vile vile itakuwa ni msaada kwa kuwaelimisha wazazi wao pamoja na jamii kwa ujumla.
Imechukua muda kufanikiwa kwa kiwango alichofikia kuwaondoa baadhi ya watoto katika ajira hatarishi.
Baada ya kuwarudisha shuleni, kwanza tuna kwenda kwenye uongozi wa shule. Uongozi wa shule unatuambia mtoto amekuwa nje ya shule kwa muda gani, na tunamuombea aweze kurudishwa tena shuleni. Kuna wakati sehemu zingine watoto walikataa kabisa, no, walimu walikataa, lakini tulipofikisha kwenye uongozi wa serikali kwa maana halmashauri, walisema watoto warudi, hivyo kuruhusiwa kurudi.
Golden Hainga ni katibu wa wachimbaji mkoa wa Geita. Amesema ameshirikiana na Plani kuhakikisha wanatokomeza ajira kwa watoto migodini pamoja na kutoa elimu kwa jamii.
Kabla ya elimu hali ilikuwa ni mbaya sana. Maeneo mengi ya wachimbaji wadogo kulikuwepo na watoto wadogo, hata wale ambao hawajapata fursa ya kwenda shuleni lakini bado ni wadogo walikuwa wanaajiriwa katika migodi hii ya wachimbaji wadogo. Walikuwa wengi kwa kusaidia kufanya zile kazi ndogo ndogo kama kuponda mawe, kubeba michanga, labda kubeba mawe, kusogeza na kadhalika. Lakini baada ya elimu hii wachimbaji wengi wamesitisha ajira hizo.
Mradi huu ulianza mwaka 2012 na kuisha 2015 mwezi Machi, na sasa mradi huu uko katika hatua ya pili inayohusisha wilaya ya Geita, Chato na Nyang'hwale.